Tulikuwa kwenye breki fupi, sasa tumerudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili. Anasema hivi, je, watu wanaishi maisha ya kuigiza?
Kuishi maisha ya kuigiza ni kuishi kwa kuangalia mtu fulani kafanya nini na mimi nifanyeje, kwa kumwiga yeye.
Yale maisha ambayo unaishi kutokana labda na fulani anaishi hivi, lakini na wewe pia unataka uishi kama yule anavyoishi, lakini uwezo wako wa kuishi kama yule hauna, ila unajikakamua kuishi kama yule anavyoishi.
Mimi mwenyewe naona ni vizuri unapokuwa unaishi maisha ya kumuigiza mtu fulani ana nyumba kama hii, na mimi natakiwa nipambane nifikie kama fulani alipofikia.
Wewe unaishi maisha ya kuigiza?
Natakiwa niishi maisha ya mimi naishi fulani amefikia nyumba, amejenga nyumba ya milioni 200. Na mimi natakiwa nitafute hela nipambane nijenge nyumba kama ya fulani.
Kuna ambao wameshatutangulia ni wadogo kwa upande wetu sisi, wanaishi maisha makubwa kuliko sisi ambao tunaishi sasa hivi. Sawa, kwa mfano huko ukienda Ulaya, unakuta kina Chris Brown wana miaka kama 22, 23, ila wanamiliki nyumba kubwa, magari makubwa. Kwa hiyo vijana wengi sana wamekuwa wakitamani, sawa, kuishi kama wale. Kwa hiyo mimi pia kwa upande wangu naona kama maisha ya kuigiza ni kama maisha ya ndoto fulani hivi, lakini ambayo sidhani kama itaweza katokea ni leo au kesho. Kwa upande wangu mimi naona ni hivyo.
Watu wanasema kuna watu wanakuwa na tabia ya kuwatanguliza watu na baisikeli ya miti.
Ya miti.
Waswahili wanasema na kutanguliza na baisikeli ya miti.
Tutakukuta njiani.
Anatoka asubuhi na maganda ya mayai anatupa. Kumbe anachukua maganda kule kwa muuzaji chipsi, anakuja kulala naye ndani.
Ndio zako ni.
Asubuhi anatupa, alafu anatulia. Kesho tena anatupa. Ukiona vile lako yote ile akiba, unaenda kununua mayai, kumbe mwenzako hajala mayai, alikutanguliza na baisikeli ya miti. Sasa kuna athari gani zinaweza kujitokeza kwa kuishi maisha ya kuiga kama hayo?
Athari zinazotokana na maisha ya kuiga, nafikiri unaweza kuta kwamba huyu ana uwezo fulani, sasa wewe uwezo wako ni mdogo, lakini unatamani kuwa kama yule. Unaweza kufanya kitu ambacho kitasababishia madhara makubwa zaidi. Kwa mfano, tuchukulia vijana wadogo, labda anaishi na vijana ambao wazazi wao ni matajiri. Sasa yeye uwezo wake ni wa kawaida, anataka afanane na yule mtoto wa tajiri. Sasa afanye nini? Anaweza hata afanye labda mambo kama wizi au nini ili afanane na yule mtoto wa tajiri. Kwa hiyo nafikiri hizo ni baadhi tu ya athari unazoweza kuzipata.
Ama anaweza akala nauli. Kuna mambo mingi tu. Unaweza ukala nauli, unaona wenzako wanatumia, oh, nafikiri kwamba na mimi hapo hapo. Unatoa unakula nauli, wenzako wana akiba wanatoa wanaendelea.
Hasara za kuishi maisha ya kuiga yani kubwa, unaweza ukaishi, yani sijui niongeleje, lakini kwamba yani ukaishi juu ya kipato chako. Kwa mfano naweza nikatolea mfano, labda Masai, wewe unaona kila siku unaenda unazipiga bia pale, umeona? Sasa nasema mbona Masai kila siku anapiga bia na mimi nataka niwe yani kama wewe niwe napiga hizo bia. Kwa hiyo unakuta nina 10,000 baada ya kuwapelekea watoto nyumbani, ngoja kwanza nikafanye nini? Nikapige bia. Kwa hiyo unakuta yani unaishi nje ya bajeti, unaishi kwa pesa ambayo iko juu ya uwezo wako. Kwa hiyo ni moja wapo.
Kuna mtu unayemfahamu ambaye anaishi maisha ya namna hiyo?
Mtaani tunawajua wapo, mtu hayuko tayari yani akabebe kila kitu, lakini ikifika jioni awepo kwenye meza.
Akafunge baa.
Akawepo naye kwenye meza. Kwa hiyo mtu unaishi nje ya malengo, nje ya pato lako.
Kuna hii ya mimi naweza kuja nikaomba gari yako, nikatwanga naye picha, nikatupa mtandao, nikasema coming soon, hapa nikasema gari ya sasa hivi, that's my new car.
Gari ya Masai.
Waingereza, mzungu anaweza akageuza akasema kanyondo, yani hii ndio ya sasa hivi. Kilengeza hii. Unaona kazi kwamba ni gari mpya. Kumbe gari ni muomba Tumaini. Nipiga naye picha. Hiyo ndio maisha ya kuigiza. Sasa tukaenda kwenye athari zake.
Yeah.
Sasa kwenye faida ya hiyo maisha ya kuigiza, kumuomba Tumaini labda ama mtu yoyote gari yake nipige naye picha, ama nitoke kwangu niende kwa jirani pale niombe suti nijinyonge na tai, nikienda kule kesho naonekana tena sina ile nguo. Faida zake hapo ni nini?
Kwa faida kwa kweli mimi nikifikiria kwa mtu ambaye anaigiza maisha sioni kama anapata faida.
Kama utaigiza kwa ajili ya maendeleo utafaidika, lakini ukiigiza kwa ajili ya kupoteza basi utapata hasara.
Dada, labda nikuulize tu, kwa maoni yako wewe ukitazama, tuendelee kuishi katika hii maisha ya kuigiza ama tuachane naye?
Kama yana maendeleo na lakini ya kuigiza yani
Kama
maisha ya kuigiza wewe ya maendeleo, lakini sio ya hasara.
twendeni tukacheke kidogo, alafu kipindi yetu, mada yetu kama kawaida iko pale pale.
Noma.
Ila sisi siku hizi huku bwana tunasumbuliwa kweli na ndugu zetu yani.
Umeona?
Kwa alivyo.
Mzee wa kazi.
Bwana Masai.
Kabisa.
Baba umetoa wapi? Baba uko vizuri.
Naona kazi
Baba uko vizuri.
Vipi ya kwetu nini? Baba kweli mwanangu, naona kitu kipya hiki.
ni full time pia. Plate number inapeleka moto kwenye injini, kila kitu iko safi hapa ndani. Mpya, ona.
Baba uko vizuri.
Hii mpya kweli.
Niona plate number hii hapo.
Kweli mpya hii, mpya hii. Fanya hivyo basi.
Jamaa.
Ninasema hela.
Fanya hivyo basi.
Ngoja hapo siogope.
Baba uko vizuri.
Au sio?
Nasungurusha nasungurusha nasungurusha, kikuja hapo akisikia honi na hela.
Ubaya huo.
Fanya hivyo basi tuje tumuone Dashiroda hapa.
Hapo wewe unanikosha eh. Pia mzee wa kazi.
Oya Masai.
Gari ndio.
Vipi mzee wa kazi?
Salama.
Mbona kama umeshika kiwango mara kwanza ulikuwa mjeshi sasa hivi mgambo inakuwaje?
One maana gani kusema hivyo?
Baba mwambie.
Kusoma hujui hata picha uoni baba? Dinga liko wapi? Mpira uko wapi mpira?
Gari.
Kwani umeme katika nafanyaje?
Unawasha mishumaa au koroboi?
Au vibatari nini?
Kumbe jibu mnaye alafu nasumbua hapa.
Baba na mashaka na wewe umekulia.
Albabu! Albabu! Albabu atakuwepo kweli ndani huko?
Hayupo.
Baba, umemsikia mtu anaitikia hayupo?
Hii, hebu nifunge mlango kwanza.
Baba ndo wewe. Haya gari liko wapi?
Kichwa inauma, kichwa inauma.
Kichwa hicho vipi baba hapa kwako nini?
Na pikipiki je?
Halo.
Usijifanye ongea simu malo pipi.
Aja Mungu tena. Halo.
Hata kwanza kuongea. Mama mama mama. Hapa
Ngoja hapa,
Hapa ndo geto
ndo nyumbani baba.
Mbona matatizo nyinyi?
Haya. Kweli kuna watu mna maisha ya kuigiza kia Mungu.
Sasa mnaparapata maisha ya watu.
Babu ndo mchedelo wake.
Baba.
Aya, tumeshamaliza kucheka sasa mada yetu inaendelea.
Sasa hivi mimi kipato changu kimekuwa kikubwa. Natakiwa okay, kipato ninacho kikubwa, lakini na plani kwamba sina business yoyote. Natakiwa lakini kwa mtaji wangu niliokuwa nao naweza nikafanya biashara fulani kama anayefanya Masai. Lakini nina interest nayo ile biashara. Umeona, naweza nikakufuata Masai, bwana, hebu naomba unielekeze wewe umefanya nini, umefanyaje fanyaje. Kwa ile biashara nitakapoifanya, wewe unaponipa ile elimu pia. Nitakapoifanya ile biashara nitakuwa nimekuigizia wewe. Umeona, ile ni positive. Lakini sio kwamba kipato changu mimi kidogo then nikuige wewe Masai unaenda kuchukua renji nje unaleta huku nikuigizie, nitafeli.
Mimi labda wewe una milioni 2 unataka ushindane na mtu wa milioni labda milioni 10. Itawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezi kuwezekana.
Kwa hiyo tufanyeje sasa kama haiwezekani? Kwa maoni yako.
Unatakiwa tu wewe uangalie biashara yako ya milioni 2 ya chini yako au ya milioni hata milioni 3, bwana mimi na milioni 2 nataka nifanye biashara vipi nitatoka?
Mtafute mwenzio wa chini yako ndo muigizie.
Na ukitaka kumwambia mtu akutoe na kuambia nani alikuingiza hapo. Mwambie aliyekuingiza hapo akutoe. Unaona watu vile wanasema maisha ya kuigiza, kumbe ndio maana kuna mtu mmoja hiyo ilikuwa kila wakati tukitaka kukutana kwenye kikao tunakutana mara moja basi, anaweza akapotea anipotea, kila mkimuita haiko haiko haiko, mara inazima simu, kumbe pamba inigongea pale, inazima ili aigize kwamba yeye ni mtu fulani.
Umewasikia? Ndio maana yake.
Sasa ile siku anataka kikao inifika na yule mtu alimuomba ile nguo naye hayupo.
Maana hata sisi Masai nyinyi tutawajuaje kama mmetoa hapo?
We Masai kweli au umeigiza?
Dada afadhali kanani.
Mimi wenyewe kabisa.
Wewe mbona toboa masikio?
Si Masai toleo mpya. New model hiyo.
Masai wa kisasa.
Kama kawaida wale nao wanacheka pale. Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, na kama mnataka kesho mje mkue wa moja kati ya hao walioko hapa, unatembelea hapo Tengeraidwa, utaona hapo tunaweka ile ramani yetu kwamba asubuhi tutakuwa wapi, na wewe upande basi yetu.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi.
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, unajivunia nini juu ya utendaji kazi wa Rais John Pombe Magufuli mpaka sasa? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Asipunguze kasi.
Ni mchapakazi.
Ni mzuri, yani utendaji kazi wake ni mzuri. Ehe. Tunaomba Mwenyezi Mungu amwezeshe, naona tutakuwa vizuri tu.
Utendaji kazi wa John Pombe Magufuli unaridhisha. Akiendelea hivyo miaka 5 ijayo, Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi mkubwa Tanzania.
Hapendi kuvutia kwake apate nyingi, anapenda kila mmoja apate haki.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Nasindilia msumari tena. Kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa.